Ameanguka kwa sababu ya Ruto mwenyewe. Ruto mwenyewe. Na tulikuwa tushajua Raila anaenda kuanguka. Mimi Raila natoka katika kaunti yangu. Tunatoka 9 facts. 9. Fact number 1. Wakati wa debate ilipofanyika Addis Ababa, Raila alianguka kwa ile kitu Mr. Chama tunaita FDM. Inaitwa FDM, frontodementia. Inamaanisha namna hii. Katika somo la kisaikolojia, wakati unafika mwaka 80 na juu, unakuwa na ile uzoefu ama ugonjwa ya kusahau sahau. Sasa katika ile debate inasemekana ule Mohamed alifanya vizuri sana kushinda Raila kwa sababu Raila alikuwa na ile kitu ya kusahau sahau sababu ya uzee. Number 2, Raila ameanguka kwa sababu ya statement moja ilipotoka kwa William Ruto kwa sababu ya kierere yake. Na nataka unipate vizuri, kierere ya Ruto. Last year mwaka iliyopita mwezi wa 10, Israeli walianza vita na Gaza, Palestinian, Gaza. Nataka msikie hapo vizuri. Israeli walienda vita na Wapalestina, alafu hapo kufikia mwezi 11, rais wenu ndo wa kwanza kusifu Israel kile alichokuwa anafanya. He supported Israel when Israel were fighting the Palestinians. Na hiyo imeathiri kura za Raila katika Islamic State. Ya tatu, mimi si Mswahili lakini wanasema usikate kanzu kabla mtoto hajafanya nini? Hajazaliwa. Ile kitendo ambaye Kenya imefanya jana na juzi kule Ethiopia kupeleka watu wengi, hiyo nasema hyperbola.
Watu wengi hawajui. Hiyo imechangia sana.
Inamaanisha kwa kizungu inasema hyperbola. Yaani una hype. Sasa unapokata kanzu kama mtoto hajazaliwa, hujui kama atazaliwa mawe ama mbao. Na vile alivyokuwa akifanya, unajua unapofanya lazima upate nini? Lazima upate zawadi. Sasa wale watu ni kama walikuwa na punish Kenya, msiwe na kiherehere zaidi kama mtoto hajafanya nini? Hajazaliwa. Ya nne, Raila ameanguka kwa nini? Raila ameanguka kwa sababu ya Ruto mwenyewe. Ruto mwenyewe. Na tulikuwa tushajua Raila anaenda kuanguka. Mimi Raila natoka katika kaunti yangu. Tunatoka Siaya County, lakini tulikuwa tushapiga hesabu wiki tatu zilizopita tulikuwa tunajua Raila ameanguka. Katika nchi ya Afrika na ulimwengu mzima kuna vitu tunaita human rights, haki za kibinadamu, ambayo inachunguzwa na Amnesty International na vituo vingine ama mashirika vingine za haki za kibinadamu. Yale yanayofanyika Kenya wameharibu what we call Geneva Convention about human rights. Hamwezi kuwa katika nchi ambaye binadamu ni kama kuku. Hamwezi kuwa katika nchi ambaye kuua binadamu ni kama kuua mbuzi na serikali haijali. Sawa. Na one of the functions ilikuwa Raila aende afanye AU, it was to enforce the laws and to become administrator AU. Inamaanisha katika global stage zote ulimwenguni, Raila as a chairman of AU alikuwa a represent Africa interest all over the world. But how can you represent African all over the world when your country does not obey human rights? Which is very serious. Which is very serious. Na hiyo itaharibia tu Raila peke yake, utasikia hata viongozi wa Kenya, hata labda rais atapigwa marufuku kwenda nchi zingine. Because human rights is very important. Very, very, very important. Jambo la tano, Raila ameanguka. Hakuna mahali hakuna ukabila. Kila mtu kuna mahali ambaye alizaliwa. Na wakati unazaliwa katika sehemu fulani ya nchi ama katika kabila nyingine, ukipewa tu nafasi yote, kawaida lazima uanze na watu wenu. Yesu alizaliwa Bethlehemu kwa Yahudi. Alipoanza kazi alianza na Wayahudi. Mtume alianza kazi yake Meka ama Madina? Madina. Alipoanza anaanza pale pale. Sasa huyu Richard, huyu Yusuf Muhammad Yusuf, wale ambao wanaongea lugha za Kifaransa ambaye anaitwa Anglophone, ile ni kabila lake, haiwezi kumwacha, haiwezi kumwacha. Kwa hivyo lugha Raila kufanya vizuri sana katika Anglophone states, na hiyo imechangia yeye kuanguka. Jambo la sita, Raila ameanguka. Dunia inaenda katika what we call digital stage ama global village, ambaye uongozi inatakana sasa iwe uongozi wa vijiti. Wazee waachie vijana, vijana waendeleze. Wazee waachie vijana, vijana waendeleze. Kulingana na ile umri Raila Amolo Odinga ambaye is almost 80 years old, kusema kweli hawezi pigana vita na ule mtu ambaye ana miaka 60 ama miaka 60, kwa sababu ile kitu nimeambia FDM, na you should be fact checking me. Mr. Speaker, they should be fact checking me. When I said FDM, that means frontal dementia. Inamaanisha you lose, Mr. Chairman, you lose that cognitive functions. You lose that cognitive function ama cognitive faculty. Inamaanisha kusema ukweli bwana, mtu wa mwaka 80 akishindana na mtu wa miaka 50, bwana utampatia mtu wa miaka ngapi? Mwaka 60. Kilichoangusha rais tena nyingine ni mambo ya dini ambaye nakubaliana na nyinyi. Katika madhehebu zote ambayo tuko ulimwenguni, madhehebu nne makubwa: Ukristo, Waislamu, Wabudha na Wahindi. Hakuna wale watu ambao wana umoja kama Waislamu na wanapendana kushinda madini wengine. Mimi ni Mkristo, lakini Wakristo ni kama ni wakora. Ni wakora kwa nini? Nchi ya Kenya is a Christian state. This is a Christian nation. 80% of those people who live in this country are Christians. And the Ten Commandments ukienda katika Biblia imeongea kuhusu.
Professor, order. Umesema Wakristo ni wakora. Hata walioomba juzi hapa ni wakora.
Let me fafanua. Wacha nifafanue. Wacha nifafanue. Mimi ni Mkristo. Tena nimesomea theology ya apologetics and polemics. Na hakuna watu ambaye hawafuati dini na ukora kama Wakristo. For example, hebu niambie Wakristo ni wangapi wanatembea uchi barabarani? Wanawake Wakristo wa India ama ni Waislamu? Wanawake wakitembea nje hapa uchi, Wakristo ama Waislamu? Ukienda katika airport ya Saudi Arabia ama Qatar ama Iran, kuna kibao imeandikwa pale, "You can just leave your luggage, there are no thieves around." Nasema hivi, ukienda katika zile airports za Islamic States wameandika kibao, hata ukiwacha mzigo wako hapo, wewe wacha tu hapo, iko safe, hakuna wezi. It means Christians are not around. It means Christians are not around. Christians are thieves. And I say they are thieves. Hao watu ambao wameanguka hapa, hao ambao walikuwa wanahubiri hapa, mimi siwezi wasikia kwa sababu that is not preaching. That is not preaching. If they want to preach, they can contact me in my office to preach the word of God. Christianity imekuwa ni kama multi-billion shillings industry. Multi-billion shillings industry. Uniulize Daro, unasema nifafanue nini? And I'll tell him even from the Bible. I'll tell him to read from the Bible. Sawa? My mic. I tell him to read from the Bible. Kwa nini nasema Wakristo ni wakora? No, let me substantiate. Wangapi Wakristo ambao wanasherehekea siku ya tarehe 25 Disemba kama siku Yesu alizaliwa? I want to prove you guilty.
One minute.
Tarehe 25 Disemba wakina nani wanaenda kanisani wakiambiwa wanaenda kusherehekea wakati Yesu alizaliwa? Christian. Ask them, do they know what they celebrate? What do you celebrate? They don't know.
And let us teach them what they celebrate.
Twende kwa mada.
Okay, that's the point. It is very important. It's very important.
Twende kwa mada.
It's very okay. Kwa nini Raila ameanguka?
Order. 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 Order par. Order. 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 Professor, you have 2 minutes. Proceed.
Mr. President, tuko katika mjadala. Na ni vizuri pia, ni vizuri, unajua nikisema Wakristo ni wakora, kama ni mtu ambaye anaelewa Kizungu, nimesema that means wakora is relative. Relative inamaanisha sijasema ni wakora kwa njia gani. Lakini unaweza kuwa ni wakora kwa njia nyingine. For example, kile kilifanyika Shakahola, hiyo ni ukora. Si lazima iwe na ukora ya pesa. Na nenda usome kitabu ya Galatia 1 kutoka mstari wa 7 kuendelea chini. Utaambiwa imesema wewe ukiwa mhubiri na unahubiri yale ambayo haikuandikwa katika Biblia na yale ambayo hakuhubiriwa na Bwana Yesu Kristo, the Bible tells me I should curse you. Mr. Chairman, let's go to Raila Odinga. Let's go back to Raila Odinga. Raila Odinga sababu ya nane ameanguka ni sababu za zile economic blocks. Economic blocks zile ziko katika Afrika. Kuna SADC, kuna East Africa Community, kuna ECOWAS, alafu na COMESA. Wakati Raila alikuwa na articulate policies zake za economy katika that economic blocks. Kuna blocks mengine ambaye hayakufurahia zile policies za Raila Amolo Odinga. Na ingine hata ikawa zaidi wakati alipropose Africa iwe na 2 permanent representative with full veto powers katika United Nations Security Council, ambayo watu wengi hawakuchukulia maanane na hawakujua maana yake, lakini ikuenda vizuri na wale viongozi wengine. Sababu ya tisa, kwa sababu Raila ameanguka. Raila anajulikana kama mtu ambaye ana practice what you call social democracy. Social democracy ni kuwa unapigania haki ya ule mtu mdogo, unapigania corruption, unapigania uadilifu. Lakini ukianza kupigania mambo ya corruption katika Afrika na kuambia utaanguka, ule mtu anaweza kukura labda ni Traore peke yake. Marais wote wa Afrika wote they are corrupt. They are all corrupt. Sasa ukitaka kuambia mtu kama Museveni about transparency, ataona ni kama unamuitisha chai. Nenda hapa, Mama Suluhu amekuwa rais ambaye sasa kufuata zile steps za Magufuli. So since Raila is a social democrat, now all those presidents who are against social democracy, ile kupigania haki za wale wanyonge, lazima wataangusha Raila Amolo Odinga, kwa sababu when Raila sends to that power, they will be suspicious. They will be suspicious. The last one, Mr. Chairman, before I sit down. Why Raila Amolo Odinga ameanguka? Raila Amolo Odinga ameanguka kwa sababu hii kiti ambayo alikuwa anapelekwa AU, Raila hakukuwa anataka kuenda. Raila alilazimishiwa aende kwa sababu kuna wale wapigaji kura, kuna nitarejelea hapo because of that interference. But Raila ameanguka kwa sababu hii kiti ya AU chairmanship, Raila hakupenda aende. Kuna watu walikuwa wanalazimisha aende ili Raila akitoka watawale zile political empire za Raila, kwa sababu wanasema Waswahili, je, we'll prove it, we'll prove it, we'll prove it to you. Wanasema bwana, paka akitoka panya utawale. Sasa rais wenu William Ruto alikuwa amejua amegonga ukuta na sera zake na vile anavyoendesha nchi. Na unajua ukiwa katika mchezo wa soka, mmoja akiumia lazima ufanye substitution. Majeraha yametoka Ukambani na majeraha yametoka kwa Riggy G. Sasa alikuwa abadilisha hao wachezaji in terms of votes. Na ile ambayo aliona tu atabadilisha karibu basi ni Wajaluo. Na kubadilisha Wajaluo basi alikuwa atoe Raila hapa nchi ampeleke kule nchi ili aweze kutawala Nyanza, lakini kumegonga ukuta. Raila is back in political scene.
So Ruto, my dear friend, jipange vizuri. Raila is coming back and is coming more breathing fire than fire. Raila is coming breathing fire, and Raila will be gaslighting everywhere politically. So, Mr. President,
Na ndugu yangu, kabla hujatoka, wamesema Kalonzo anatembea na wezi. Je, pia ni jambazi? Kwa dakika moja.
Wanasiasa wote wa Kenya ni wezi. Najibu. Wanasiasa wote wa Kenya ni wezi. Wote ni wezi. Kwa hivyo, kwa sababu ya uwezi, kuwa wezi, mwizi vile alivyosema mwizi hutembea na mwizi. Lakini sasa ni kuwa vile kizungu wanasema all people are mad, but the difference is only the degree of madness. Na hapa Kenya kila mtu ni mwizi, hata hapa kila mtu ni mwizi. Ile kitu umekosa ni nafasi ya kuiba. I'm telling you here, all people are thieves here.
Professor, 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 order, order, Professor.
What you lack is the chance to steal.
Professor, order. You cannot put aspersion on the speaker without a substantive motion.
I said everybody. I did not touch anybody.
Including me.
No, I said everybody.
Including me.
No. Is your name everybody?
Proceed.
Lakini nafurahi kwa sababu wanasema a suspicious dog always barks. Kama sijakutaja jina, mbona unayayuka juu? Na sijakutaja jina.
Professor, sit down, sit down, Professor. Sit down.
Sijakutaja jina.
Professor, thank you.
So my friends, Raila ameanguka. Hiyo ndio mchezo aina yoyote ambayo huchezwa. Kuna kushindwa na kushinda. Lakini kile kilichomharibia kabisa kabisa Raila ni kiherehere ya Wakenya. Na hii kiherehere headmaster ni William Samoei Ruto. Huwezi peleka wabunge 100, wale watu wanakula pesa za. That is psychological intimidation. You are intimidating your opponents, and then what they do, they will punish you catacophonously.
They will punish you catastrophonously. Asanteni sana wabunge wetu.